Mambo katika mizizi ya habari. Chuo Kikuu cha Kenyatta kimewapokea wanafunzi wapya 7,800 huku theluthi nne ya wanafunzi hao ikiwa ni wale masomo yao yanathaminiwa na serikali. Akiwapokea rasmi katika hafla iliyoandaliwa chuoni humu, makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina amewataka wanafunzi hao kutilia maanani masomo yao na katika ulingo wa michezo na sanaa. Jamiu Kiboi na mengi zaidi.
Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Paul Wainaina, Jumatatu ameongoza hafla ya kuwakaribisha wanafunzi wapya rasmi ambao wamejiunga na chuo hiki kusomea kozi tofauti wanapoanza safari yao ya elimu ya juu.
Enterprise Development. Aki moja tukatike ndombolo.
Kati ya wanafunzi 7,800 ambao wamejiunga na Chuo Kikuu cha Kenyatta, wanafunzi 5,000 ni wale ambao watasoma kwa ufadhili wa serikali. Akihutubia wanafunzi hao, makamu chansela amewataka kuwa watiifu na wenye nidhamu bila kusahau kutia bidii katika masomo yao.
You are supposed to be green, you don't know what is happening, and therefore there are some people who may want to take advantage of you. So we are warning you, make sure that you abide by the regulations, all the regulations that you are given. Make sure that you don't join bad groups.
Ikiwa ni mojawapo ya idadi kubwa ya wanafunzi kunukuliwa chuoni, naibu chansela amegusia wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu akisema kwamba Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba miundo misingi ipo imara ili kuwastiri wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu.
People who have special needs, people who are disabled in one way or other. Some have problems in hearing, some have problems in being able to see, and other disabilities. But these people are here. Kenyatta University is one of the universities that makes sure even if you have certain disabilities, we take care of you.
Wakati huo huo, Daktari Harun Mwangi ambaye ni mkurugenzi wa runinga ya KU akiwahutubia wanafunzi amezungumza kuhusu programu ya mtandao kwa jina Lola ambayo inalenga kuelimisha, kuburudisha na kuhamasisha vijana katika jamii.
Vice Chancellor, this is the first mobile application in East and Central Africa that is targeting students within an academic fraternity within institutions of higher learning. And therefore, we are pioneers in this, and we believe that as we restructure our television station to focus more on academic issues, then this will be part of upscaling that particular strategy.
Mbali na kuelimisha wanafunzi, programu hii inanuia kuwatumbuiza vijana na kukuza talanta zao na ujuzi kupitia programu hiyo. Katika hafla ya kuwakaribisha wanafunzi zaidi ya 7,000 ambao wamejiunga na Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Paul Wainaina amewataka wanafunzi hawa kuwa watiifu na kutilia masomo yao maanani. Njama Kiboi, KUTV.